Tovuti ya News 24 ya huko nchini Afrika Kusini jioni ya jana Jumapili iliripoti taarifa kwamba producer mahiri wa mapiano nchini Afrika Kusini Themba Sonnyboy Sekowe maarufu kama DJ Maphorisa alikamatwa na polisi mchana kutokana na kumpiga na kumjeruhi mpenzi wake Thuli Phongolo ambaye naye vile vile ni DJ. Hii imefahamika kutokana na maelezo ambayo Thuli mwenyewe aliyatoa katika kituo cha polisi cha Sandton. Anasema kwamba tukio hilo lilitokea katika nyumba anayoishi Sandton, Johannesburg, ambapo kwa mujibu wa City Press ni kwamba yalizuka majibizano kati ya Phongolo pamoja na Maphorisa kuhusiana na mabishano yaliyotokea katika show moja waliokuwa pamoja, kwa sababu hawa ni ma DJ, so walikuwa na perform katika event moja, so kukawa kumetokea malumbano pale, akayaleta nyumbani. Haijulikani bado walikuwa wamebukiwa kufanya katika show gani pamoja, lakini kwa mujibu wa maelezo ya mpenzi wake ni kwamba walianza kubishana mbele ya watu. Maelezo yake yanasema kwamba Jumapili ya tarehe 7 mwezi wa 5 mida kama ya saa 6 mchana hivi, anasema alikuwa nyumbani kwake na mpenzi wake huyu DJ Maphorisa, akaanza kumuuliza jambo ambalo lilitokea katika hiyo event waliokuwa pamoja, na amewaeleza polisi kwamba baada ya kumwambia hivyo Maphorisa akakasirika akampiga kibao usoni. Anaeleza kwamba alimgeukia na kuanza kumpiga ngumi usoni na hivyo kumshambulia. Ikafika sehemu ambapo kaanza kumpiga kifuani, yani amekuwa aggressive kweli kweli. Akawaeleza polisi kwamba DJ Maphorisa akampeleka kwenye balcony ya nyumba yao na kuanza kumpiga huko. Anasema alinishika na kunipeleka kwenye balcony, akanikaba kwa nguvu kwenye shingo yangu. Phongolo ameeleza kwamba aliendelea kumpiga kwa kutumia kiwiko chake huko kwenye balcony. Wakati huo wanagombania simu ya huyu mpenzi wake Phongolo, alikuwa anataka aichukue kutoka kwake. Mwigizaji huyo pamoja na DJ anasema kwamba baadaye Maphorisa akawa amempa hiyo simu, Phongolo akampigia meneja wake na ndiye ambaye alimpeleka polisi kwenda kufungua hiyo kesi ya ukatili wa majumbani. Kwa mujibu wa polisi ambaye alimuona pale katika hicho kituo cha polisi ni kwamba Phongolo alikuwa ameumizwa, alikuwa na majeraha shingoni mwake. Kutokana na maelezo yake vile vile amesema kwamba alipata michubuko shingoni mwake, kifuani, katika mikono yake na vile vile kwenye shavu lake la kulia. Haijulikani kitu gani ambacho kinasababisha malumbano hayo, lakini vyanzo vimedai kwamba wawili hao wamekuwa na matatizo sana katika uhusiano wao. Chanzo kingine kimesema kwamba hiyo sio mara ya kwanza wawili hao wameingia katika malumbano ya wazi kama hivyo. Amesema kwamba mapema Disemba waligombana vile vile kwa madai ya mmoja kumsaliti mwenzake, lakini vile vile walikuwa na malumbano mengine mwezi uliopita, ni mwezi wa 4, lakini haya hayakufikishwa polisi. Kwa mujibu wa News 24 ni kwamba Maphorisa alikuwa anatarajiwa kufikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi huko Randburg Jumatatu hii kwa ajili ya kusikilizwa madai yake ya kumshambulia mpenzi wake. Kwa mujibu wa chanzo kingine ni kwamba Maphorisa aliwaita wanasheria wake wawili wakati yupo ndani ameshikiliwa katika rumande, wakawa wanajaribu kutafuta apate dhamana. Mpaka sasa taarifa hiyo ndo hivyo. Hata Twitter pia jina lake lina trend kutokana na hizo shutuma za kumshambulia girlfriend wake Thuli Phongolo. Anyways, wakati tunatafakari msala wa DJ Maphorisa, nikukumbushe kwamba kuna mtandao alafu kuna mtandao Super Vodacom. Hivi unafahamu tofauti yake? Lakini basi leo nataka nikuambie kwa mara nyingine, mtandao unakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao Super Vodacom leo unapata GB za kutosha. Hakuna tozo ukitoa na kuweka pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango cha chini ya shilingi 50,000, na ukinunua bando kwa M-Pesa utarudishiwa hadi asilimia 15 ya gharama za bando. Upo hapo bila shaka, na ndio maana tunasema Vodacom ni zaidi ya mtandao.